Mimi najua juhudi ulifanya Mbowe atoke gerezani, najua kwa kina na kwa hakika na kwa kila taarifa. Usiseme kuna wewe unaye muuni. No, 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 hapana. Mimi nimekuwa msaidizi wako. Sisi wasaidizi natizama hivi, tazama hivi, na pale kwako wasaidizi wale pia wanaangaliaga nani wanaweza wakamuuma sikio, wakaomba ushauri. Hata leo wako wasaidizi wako wananipigia simu, pole pole, za tunafanyeje leo, unataka kusema nini, tuone namna ya kuweka mambo sawa. Na mimi nasema hivi, kuweka sawa mambo nimeshasema. Mama atunyoshee CCM, atuwekee mchakato. Hiyo ni mambo ya CCM ya ndani. Sasa tupate wagombea wapya, tunamwaga oil mwaka huu, lazima kumwaga oil, umeelewa? Halafu kule nje majadiliano ya kitaifa ya hatima ya nchi yetu, tulikotoka, tuliko na tunakokwenda. Na hii ni ndani ya muda mfupi, turekebishe mambo, tufanye mwafaka kwamba kila mtu anasema kwa kweli sikubaliana na wewe, lakini kwa haya tuliyoyafikia tunaweza tukaenda kwenye uchaguzi. Kwa tusiende kwenye uchaguzi bila kuzingatia mwafaka wa kitaifa wa pamoja. Lakini kabla tujaenda kwenye mwafaka, nataka kutoa ushauri ambao precedent yake wewe unajua mama yangu, ulivyofanikisha Freeman Mbowe akatoka gerezani, ile njia ile unafahamu, ile njia ile, ile njia ile katoka pale ikaingia barabara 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 barabara, ikaingia moja kwa moja kwenye alafu ikakamilika. Hata wale wasema oh, vipi bwana inakuwaje? Kuna maslahi ya taifa hapa yanalindwa. Lakini mama, niseme kitu kwa unyenyekevu, lakini unisamehe. Mbowe alitoka kwa maslahi ya wachache, wewe ukiwepo. Haikuwa taifa necessarily. Huyu bwana akitoka ni kwa sababu tukae na tuwe na uhalali wa mjadala wa kitaifa, kwa sababu hauwezi kuwa na mjadala wa kitaifa chama ambacho kwa sehemu kinaweza kutoa upinzani kwa CCM. Huyo kiongozi wao ndio yuko huko, si unanielewa vizuri? Haiwezekani, haiwezi kuwa na mjadala wa kitaifa kwa mtindo huo. Kwa hiyo huo mjadala tutakapokuja kuzungumza, katiba inakuruhusu kama kuna kitu kidogo cha kurekebisha, na kwenye mwafaka unasema mimi na wewe hatukubaliani, unasema mimi na wewe hatukubaliani, lakini kwenye meza hii tunataka maji ya kunywa, mwafaka unaitwa huo. Lakini hauwezi kujenga mwafaka kama hamna uelewa wa pamoja, na uelewa wa pamoja kwenye hili ni kwamba nchi yetu inataka tuzingatie haki, na haki huzaa amani. Kwa hiyo hilo tumekubaliana. Sasa katikati kwenye mwafaka hapa nasema mimi na wewe hatukubaliana, lakini tunakubaliana kwenye meza hapa